Ya jana mapema Rotimi alishare good news kwamba wana expect mtoto wa pili na ni baby girl, lakini pia Vanessa alifanya same na ikawa ni moja kati ya story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilipelekea watu mbalimbali kufunguka mambo mbalimbali wakiwa congratulate Vanessa pamoja na Rotimi kwa kubarikiwa kupata mtoto wao wa pili. Wapo ambao walikuwa wameshtushwa sana na hizi habari na wakawa na hoji kwani mtoto wa kwanza wa Vanessa na Rotimi 7 ana umri gani? Lakini pia mlichosahau wadau ni kwamba juzi kati hapo kwenye almost miezi miwili hivi iliyopita walisherehekea birthday ya 7 kutimiza mwaka mmoja. So wamefanya double double kama tu vile ambavyo amefanya Jacqueline Wolper, lakini pia same same alivyofanya Elizabeth Michael. So kuna mengi ambayo yapo kwenye mitandao ya kijamii na mimi sijaja kuyazungumzia hayo. Nimekuja kuzungumzia hapa ujumbe wa kwake Diva the Bawse ambao ameufunguka baada ya Vanessa kupata mtoto wa pili na Rotimi. Ameweza kuandika akisema furaha sana, V na Rotimi wamepata mtoto wa pili, Mungu ni mwema. Kamaliza pia kwa kuendelea kwa kusema wadogo zangu wa kike ni waibie siri kitu kuhusu wanaume. Wanaume anaweza kukusifia ukivaa nusu uchi, ataenda na wewe ba, atapiga sana gambe na wewe na kwenda na wewe kila kiwanja. Utavaa mpaka kimini, atakusifia wow, umependeza mtu wangu. Atakupa mimba na atakulazimisha uitoe. Atakula bata na wewe na kukupa mpaka funguo ya geto kwake. Ila siku akiamua kuoa anakutumia wewe kama mfano kwa mwanamke asiyefaa kuwa mke na mlezi wa wanaye. Ogopa sana mwanaume ambaye kila kitu kwake ni wao, umependeza. Hakuna anachokukanya wala hapambani na tabia zako mbaya zozote zile. Unaona kabisa unaposti picha nusu uchi, hana habari kabisa na wewe. Ana comment wow, umependeza, alafu bado unawaza ndoa naye. Hawezi kuthamini usiri wako wakati anajua kabisa hana malengo na wewe, na atakuacha ujiachie utakavyo, sababu lengo lake kwako ni sexy tu. Picha za nusu uchi unazoposti zitakupa comments nyingi sana za wanaume na SMS za kutosha inbox. Utapata comment nyingi za wow, umependeza, ila kitu mtu apate nafasi ya kujimegea tunda. Utapata mwanaume wengi sana wa kutaka kufaidi wanachokiona, ila ndivyo wanavyojitenga na mtu mwenye malengo na wewe. Muheshimu sana atakayekuja kukukosoa kwa mavazi yako ya nusu uchi kuliko anayefurahia na kukusifia maungo yako. Kuna kaeji ka kuanza kubadilika kuanzia mavazi na aina ya sehemu unazokwenda. Kuna eji badili mfumo wako wa maisha. Kuna eji inabidi uanze kuwa mwanamke sio msichana. Shida ni kuwa wakati wa kuwa unatakiwa uvae na uonekane kama mwanamke, wewe ndio kwanza unazidi kujiona msichana. Ndoa inaweza isiwe ndoto yako na sio lazima iwe ndoto yako, ila kuna time umri uendane na vitendo. 30 years bado unaposti picha umevaa kimini real, uko jioni ndugu yangu, ila bado unajiona hujamaliza. Ameandika hayo Diva the Bawse akiwahusia walimbwende kibongobongo ambao wameendelea kuamini kwamba bado umri haujakwenda na wakaendelea kujiona watoto, huku akiwaasa kwa kuambia Vanessa ilibidi abadilishe mienendo ya maisha yake ili aweze kumpata Rotimi kisawasawa, na asingefanya hivyo huenda mpaka leo Vanessa angekuwa anahadaika na kina Juma Jux wabongo ambao hawajui thamani ya mwanamke na walikuwa wakimistreat fulani hivi. Of course kama unavyojua Vanessa toka amempata Rotimi Kuna vitu vingi sana alivibadilisha, na mwenyewe alikuwa muwazi sana kwenye vitu vingi, alieleza na akaweka wazi kabisa kwamba mara tu baada ya kukutana na Rotimi alichagua kuishi low key, na ndo maana alichagua kuacha mziki na akakubali only mumewe ama mchumba wake Rotimi ndiye ataendelea na mziki, lakini kwa upande wake yeye ataprefer kuwa family accountant, mama wa watoto na vitu vingine. Of course kama mnavyoona mara nyingi sana na share moments Rotimi akitoka kufanya show, mikwanja yote atakayovuta hufikisha kwa accountant wake Vanessa, na Vanessa ndiye huzipanga na kuzipangia matumizi, na yote ni kwa sababu Rotimi anamwamini sana Vanessa na amemuentrust kwenye pesa zake, kumaanisha kwamba huyo ndo mwanamke ambaye ana mpango wa kujenga future na yeye. Na of course mwanzo wakati Vanessa na Rotimi wanaanza mahusiano, watu wengi sana hawakuamini kama wangefika mbali kiasi hiki, na walipea muda sana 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 wakiamini finally wataachana. Lakini pia Rotimi ilibidi mpaka ajifunze Kiswahili na kuambia kabisa wabongo hawaachani, na kile ndicho kimeendelea kutokea kwa sababu familia yao imeendelea kuexpandi na mambo mengi mazuri yameendelea kuhappen kati yao. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nikwambie mpenzi mtazamaji, nina uhakika nikijua kuna jambo lolote jipya limetokea kwa haraka sana nakwambia mpenzi mtazamaji, nitarejea hapa ili nije nikujuze wewe uliyetenga muda wako kupitia hapa ujue yaliyotokea. Sasa ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtazamaji sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo ningeweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.